Salma nisaidie, nakufa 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 nakufa.
Lete huku jikoni, jikaze bwe mtoto wa kiume.
Wewe unachonga sana mtoto.
Nachonga nini nami nakwambia ukweli. Karibu.
Asante sana.
Da Salma kasafiri kaenda Dubai. Lakini pia nahisi akijaribika kitu sana. Kwa sababu tunaye dada yetu hapa anaitwa Bi Fatma, atanisaidia nafikiri mpaka pale atakaporudi Da Salma.
Ah.
Lakini nadhani akijaribika kitu.
Sawa, akijaribika kitu sisi zetu dua bwana.
Yuko huyo. Umeona eh?
Zetu dua, Dar es Salaam rudi salama. Karibu kwetu Bi Fatma.
Asante sana, ila nenda kapumzike.
Ah, hamna dada bwana, mimi nataka nikusaidie kupika iftari leo hapa bwana. Wewe nitakusaidia.
Utupikie iftari.
Ndio.
Watu wamefunga Ramadhani, leo unataka kutulisha vibichi. Ah, tutauona hiyo iftari leo.
Shauri yako Abdul, leo utangata vidole kwa utamu leo.
Una vituko Suleimani, sijawahi kuona.
Bi Fatma una roho nzuri. Tayari kweli kweli. Abdul umefunga?
Ndio nimefunga.
Sasa nani ataonja hii?
Sule. Yaani nimefanya usafi sasa hivi ushachafua na miatu yako.
Wewe naye watch gubu bwana, njoo kwanza hapa. Njoo hapa kwanza.
Nini?
Njoo. Fanya.
Ah. Ushanifungulisha.
Si mchezo.
I love you, I miss you, Uncle Sule.
Ha? Abduli. Imekuwaje umepekua begi langu?
Samahani mama mdogo, nilikuwa naiangalia tu sichani.
Haya, lete nikakuwekea kwenye frame afu nitakuletea. Sawa baba?
Hebu nione. Amependeza. Huyu ndio shemeji yangu mtarajiwa.
Dada.
Dada nini? Umpendi? Mbona kijana watu anaonekana tu ni kijana mzuri, mtanashati, ana hekima. Sasa kwa nini unaniambia dada?
Dada, au nijue baadaye. Abduli.
Makubwa.
Baadaye mwanangu.
Haya. Picha tu imezua kizaza moja. Wewe unazidi kudokoa vitu vyake.
Morning sir.
Morning. Vipi, mbona umechelewa?
Naumwa leo.
Pole sana. Akati.
Nimekufanyia kusudi leo. Kila siku uamsho wewe tu. Sule. Sule. Mbona unijibu?
Good morning, everyone. Today I'm going to present new topic. And that topic is creative accounting.
Umependeza leo.
Hmm?
Umependeza.
Kweli. Leo birthday yangu.
Kumbe. Happy birthday.
Asante sana.
Naomba nikutoe lunch leo.
Unataka kunipa lunch?
Yeah.
Sawa, haina shida.
Poa.
Jamani, hivi mnajua Suleiman ni bonge la handsome?
Wewe. Hivi nimekwambia mara ngapi? Angalia dini. Handsome sijui nini? Angalia dini na tabia.
Bwana we, mtu mpe sifa zake. Mtu kama ni mzuri lazima asifiwe. Hiyo dini mbona tunaendeleza siku zote? Pande la mkaka.
Tamaa hiyo, ana tamaa huyo.
Sio tamaa.
Umeona eh?
Ah, sana.
Hivi.
Ah. Salamu alaikum Jasmine.
Wa alaikum salam. Karibu.
Umemwona Jasmine peke yake?
Matari.
Look at me, Jasmine. I'm looking so personality.
Tumeingiliwa.
Kijua kimeharibika. Ah, karibu, sema shida yako.
Nimependeza sana. Asante sana kwa laptop ambayo uliniazima.
Asante, karibu sana.
Basi siku hizi hatukuoni na Sule.
Sule yuko bize na mambo yake na mimi niko bize na mambo yangu.
Sasa vipi kuhusu jibu langu mrembo eh?
Jibu lako wewe kutoka kwangu linahusu nini?
Naam, ndio. Ah, ni kwamba nimekuhifadhi ndani ya keto za moyo wangu. Nateketea mwenzio.
Wewe umenihifadhi mimi. Wewe ndio kilichokuleta wewe eh?
Kahifadhiwa kwenye mtungi au kwenye friji?
Aibu.
Hebu naomba uondoke. Hapo huko alikotoka nakwambia kachomekea kitanda chenyewe kidogo dogo.
Shoga, umekuwa juisi.
Si bora iwe juisi kuliko iwe maiti.
Eh? Katoka huko na mbio namfuata Jasmine, nimependeza.
Muone.
Hata aibu hana. Lo.
Nenda babu. Vipi Jasmine? Mbona unaonekana huna raha?
Amenunia leo siku ya tatu.
Unajua unafurahisha. Ngoja nimpigie simu.
Asalamu alaykum Najma.
Walaikum salam Suleiman. Vipi, uko wapi?
Niko huku station nimekuja kuchukua notes.
Tafadhali naomba kuonana na wewe.
Sasa hivi?
Hapana, kama saa 10 hivi.
Ah, poa basi baadaye inshallah.
Haya. Haya Jasmine. Tuendelee kusoma, baadaye tutayamaliza tu, usijali.